Mazoezi ya pumzi. Nikisema pumzi, maana yake hewa inayotoka ni namna gani unaweza ukaimudu na namna gani ambavyo unaweza ukatumia katika uimbaji wako, uongeaji wako na kadhalika, kama unafanya chochote kinachohusiana na sauti. Namaanisha kwamba hata unavyosikia hapa napanda na kushuka, na maana yangu kwa sababu ni pumzi na control. Siwezi kusema tu yani leo mimi sio mwanasiasa mimi au mtu yote, lakini mtu ambaye anafanya sauti kwa weledi mzuri anajua kwamba sauti yangu ndio kazi yangu, hawezi akaharibu sauti kwa maana yote ile. Naam, namaanisha kwamba katika suala ile tuangalie suala la pumzi. Pumzi ni muhimu sana kuicontrol ama kuimudu pumzi yako ama hewa yako inayotoka. Usifanye fanye tu. Unajuta unasema nimechoka leo, nimeimba mpaka nauma, kumbe ulikuwa unaimba bila kufuata pumzi zinakwendaje. Sawa. Naam. Tunaimarisha vipi pumzi katika hili suala hapa? Pumzi yetu ni kwamba ni namna gani ninamudu misuli ya tumbo, nashikilia hewa kwa muda mrefu, ndicho ninachomaanisha. Kwa hivyo kama ulikuwa unasikia makini katika mazoezi ya scale, basi hata pumzi pia nilijaribu kugusia. Na ninaposema pumzi sasa, hebu angalia nikifanya kitu kifuatavyo, ama nikifuatacho. Kwa mfano, unajua ule mlio wa ambulance ama ule mlio wa king'ora unalia sasa ule mlio mwingine unalia ule pale ndo msingi unaweza kusaidia katika kuimarisha pumzi yako, utaka usitake. Hilo ni zoezi moja hapo. Na katika kuimba sasa unasema ila nitasema sema yaani fanya mpaka itoke yote tumboni. Rudia tena. Taratibu, usilazimishe pasuka kama kunguru anavyolia. Okay, sikiza. Narudia tena. Okay, namna hiyo. Rudia, rudia, rudia. Mara tatu nne, unajikuta una tumbo linabana zaidi. Kadri tumbo linavyobana ndivyo unaweza ukatengeneza pumzi. Kwa hivyo wengine wanasema pumzi ya uwanjani pia sawa, na inafanya mwili unakuwa na nguvu, lakini katika kuimba ni swala jingine. Kwa hiyo lazima uzoee mazoezi ya sauti, ni muhimu zaidi kuliko hata mazoezi ya uwanjani, japo vyote vinahitajika, muhimu sana. Hauwezi ukaviacha kwa sababu vyote vinataka ufanye mwili wako sawa kabisa katika kuimba. Kwa hivyo unaweza kusema kwa kutumia tena ya kwanza. Shikilia pumzi mpaka mwisho, usipumue. Usianze kucheka katikati, jibane mpaka utasikia wengine wanasema naisikia kukaba. Hapana, tumbo inauma. Yes, muulize mtu wako au mwenzio, vipi tumbo inakuuma? Akisema inauma, anasema yep, hapo zoezi linaingia. Kwa hiyo unatakiwa uumie zaidi na zaidi. Umeona kazi inakuwa nyepesi. Kama gari inapanda mlima inahangaika ile Fiat kwenye kona za Sekenke au Kitongo utakuta ukiweza jitikisa ili gari ipande mlima, au sio? Support inakuja, okay? Utaona kwa nini nafanya hivyo katika video zinazofuata, nitatoa sababu, okay? Unaendelea. Hiyo ni katika kutoa tu sauti ambayo sio ya kuimba, lakini unaona kabisa tumbo inabana kwa muda mrefu. Kwa hiyo kadri unavyoongeza umbali ndivyo sauti yako inakuwa inazidi kuwa na pumzi zaidi, na maana kwamba utakuwa unashikilia hewa kwa muda mrefu na utakuwa unapayuka. Na kingine watu wanasema hawana pumzi ni kwa sababu hajui ufunguo wa kuingilia pia, na maana kwamba pumzi anatumia nguvu nyingi mwanzoni bila kujua huku mwishoni kunatokea pia kumaliza. Kwa hivyo inatakiwa usitumie nguvu nyingi sana mwanzoni, tumia nguvu kidogo, ndio maana pumzi inakuwa haitoshi. Sasa katika kufanya zoezi ya pumzi hapo utafanya kwa kutumia katika kuimba labda zile scale zetu ambazo tumeongeza, si do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do, lazima usikariri au la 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 la. Angalia namna ninavyoanza na ninavyomaliza, lakini angalia nitakachokifanya. Do re Sol la ti do ti la so fa mi re do. Umeona? Nimeanza tena. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Endelea hivyo. Oh, unavuta mwanzoni kule mwishoni na katikati pale juu unapovuta, angalia. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Pale kwenye do usipumue, unga mpaka uje chini upumulie, useme uje kupumulia kwenye do ya chini, okay? Tunaanza tena. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Do. Rudia rudia ili upate utamu. Nimeweka mtetemeko maksudi, kama sauti yako haina au inao, jaribu kufanya kama hivyo ili udevelop au utengeneze mitetemo, okay? Na ndicho kitu ambacho tutakuja kuelekeza baada ya video hii. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Zingatia kukaza maneno, achana mdomo. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Kaza, jitahidi, utasikia utakuta mtu anasema ah, kifua kinauma. Ah, wewe ndio unajitahidi kaza, ila usijikaze sana ukaumia. Taratibu taratibu jikaze, utajikuta unazoea. Sawa, hiyo ni pumzi. Unaweza ukafanya hivyo, ukaenda taratibu haraka haraka mara nyingi kama mara 15 au 20, utajikuta una pumzi kubwa sana. Usipayuke, imbia kwenye sauti ambayo wewe unaimudu, usipige kelele, imba kwenye ufunguo wako, unasisitiza.